Na hii ni SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital, leo siku ya 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime amesema ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone zisiposajiliwa zinaweza kutumika kwa nia ovu ili kuihujumu nchi na zinaweza kutumika kama silaha. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini na polisi kwa pamoja wameamua kushirikiana kwa kuunda kikosi kitakachoweza kusimamia utekelezaji wa kanuni inayowataka wamiliki wote wa drones kujisajili. Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA Hamza Johari amesema kwa usajili wa drone ni $100 ikiwa ni sawa na 232,000 kwa kila mwaka, na kibali cha kurusha mkoa na mkoa si nchi nzima, ambao ukienda mkoa mwingine inabidi kuomba kibali tena. Mbali na hayo, imeelezwa kwa ikibainika mtu atatumia drones bila kusajili, adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miezi 6 jela. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imerejesha zaidi ya milioni 180 zilizofujwa au kuibiwa katika vyama vya msingi vya ushirika, zikiwemo milioni 103 toka kwa wakulima wa chama cha msingi Imalamakoye cha wilayani Urambo. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Musa Chaulo amezungumzia swala hilo na kusema kwamba milioni 103 zimerejeshwa kutoka chama hicho baada ya wakulima wasio na mikataba kuuza tumbaku yao kinyume cha sheria na kanuni yake. Naye mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati amewataka viongozi kwa waadilifu na kwamba wasiofuata sheria na wala rushwa hawana nafasi mkoani Tabora. Kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile amewakosoa wanasiasa wanaowafukuza na wanaoshindwa kuwaalika waandishi wa shirika la habari Tanzania TBC. Amesema hayo katika uzinduzi wa ilani ya ACT Wazalendo na kuwakosoa kuwa hata wao ACT Wazalendo walipotoa mwaliko kwa waandishi wa habari walisema waandishi wa TBC wasije. Balile amefafanua kuwa hali hiyo inaweza kuleta uvunjifu wa amani kwa kuwa inaweza isiishie kwenye kuwazuia na kuwafukuza tu, bali siku wanaweza wakasema tuwapige kidogo. Amesema kuwa ameongea na mwenyekiti wa chama hicho ambacho kiliwafukuza waandishi kwamba hawakuwa sahihi kwa sababu huu ni muda wa kampeni ambapo itabidi kuwa na uvumilivu. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu ametoa wito kwa wananchi kuanza kula nyama ya mamba badala ya kutegemea kitoweo cha samaki pekee. Ametahadharisha kuwa ni muhimu kwa mvunaji wa mamba kuwa na kibali cha kuvuna wanyama hao na wavunaji waombe vibali kwa maafisa wa wanyamapori ambavyo vinatolewa kila Julai mosi. Amesema mamba ana faida nyingi ikiwemo uuzaji wa nyama yake, pia ngozi yake ni biashara yenye tija ndani na nje ya nchi. Aidha, serikali ina mpango wa kufungua mabucha yatakayouza nyama za wanyamapori maeneo mbalimbali ambapo mamba ni sehemu ya wanyama hao. Mwanafunzi wa darasa la pili Abbas Jeras mwenye umri wa miaka 9 amefariki dunia baada ya kulipukiwa na bomu aliloliokota na akawa analichezea kwa kutolijua. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, Kamishna msaidizi James Manyama amesema tukio hilo limetokea Agosti 28 mwaka 2020 katika kijiji cha Kasumo, kata ya Kajana, wilayani Buhigwe. Polisi wameshuku wakimbizi wa kambi ya Mtabila kuliangusha bomu hilo walipokuwa wakitoka nchini Burundi kwenye machafuko. Jeshi la polisi imetoa rai kwa raia wanaoishi vijiji vinavyopakana na nchi ya Burundi kuwakataza watoto kuokota vitu na kuvichezea ili kuepusha madhara kama yaliyotokea. Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni, Kamishna msaidizi mwandamizi Salum Mohamed amesema watawachukulia hatua za kisheria wanaosababisha usumbufu kwa jeshi la zimamoto. Amesema kuna raia wamekuwa na tabia kuitumia namba ya zimamoto kuzungumza mambo yasiyoeleweka au kuripoti matukio ya moto ya uongo na kusababisha usumbufu kwa jeshi hilo. Amesema hayo wakati akizungumzia tukio la moto la shule ya Mivumoni Islamic Seminary uliozuka saa 11 alfajiri Agosti 31 Mtambani, ambapo moto wake tayari ulidhibitiwa. Moto huo umeathiri mabweni mawili, ofisi za walimu watano pamoja na ofisi ya mkuu wa shule. Hatimaye klabu ya Yanga imempokea mchezaji wao mpya raia wa Burkina Faso Yacouba Songne mapema leo kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere. Songne amesajiliwa kutoka timu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Amepokelewa na umati wa mashabiki na kuelekea makao makuu ya klabu Jangwani. Na hizi ni habari za kitaifa kupitia SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.